If the rain will be stopped in this country,
Kama mvua haitakuwa ikinyesha katika nchi hii
when your people come here and call upon your name,
na watu wako wakikusanyika hapa waliitie jina lako, Bwana ukaachilie mvua
may you release rain with peace,
na kubariki na amani,
that you might rest in who God has made you.
kwamba ufanyike yule mtu ambaye Mungu alikusudia uwe.
Imani katika hiyo nchi kavu,
On that dry ground. And your leaders have interceded for you.
na viongozi wenu wamekuwa wakiwafanyia uombezi, wamewaombeeni.
They have prayed for you
Amejaribu na kujaribu
to take her on this Christian journey,
amwelekeze katika hii safari, lakini hataki kuenda.
but she won't go. So leave them behind.
Basi usiwachwe nyuma.
So given.
Na leo ng'ombe ikapeanwa.
The secret to provision is to keep God's word
Siri ya kupata mahitaji yako ni kuhifadhi neno la Mungu kwa mawazo yako na kwa kinywa chako.
in your mind and on your mouth. I have had a friend for 21 years,
Alikuwa amekuwa na rafiki kwa miaka 21
and she still won't go.
na
Kuja kwetu hapa ni kwa sababu tunawajali. Hatujakuja kwa ajili ya mashindano ya makanisa ama siasa. Kama huduma, tunayo maono kwa ajili ya watu wa Mungu, na maono yetu yako katika vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza, tunatafuta nafsi iliyopotea ije kwa Bwana. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya watu kumjua Mungu. Vijana wamjue Mungu, wazee wamjue Mungu, na kila mtu amjue Mungu. Hiyo ndiyo maono yetu ya kwanza, ama tume ya kwanza. Tume ya pili, sababu tuko hapa, tunataka tuhudumie ama tutaendelea na kuhudumia jumuiya hii, kuhudumia community ya Chavakali katika njia mbalimbali. Mliona katika mkutano wa wamama kule Ivona tukipeana mattresses ama makodoro kwa wale ambao ni wajane na yatima. Hiyo sio mwanzo ama mwisho. Tunaomba Mungu atusaidie na tuendelee na kupeana huduma hiyo kwa wakazi wa Chavakali kama kanisa. Maana tunaamini ya kwamba ndiyo serikali iko na jukumu la kuhudumia watu wake, lakini tunaelewa vizuri ya kwamba serikali haina rasilimali za kutosha za kuweza kuhudumia watu wote. Ndio maana kama kanisa, mwili wa Yesu Kristo, lazima tusimame imara na kusaidia serikali yetu kwa kufikia watu wale wasiojiweza katika manyumbani, kuwafikia na kuwasaidia kwa njia mbalimbali.
Jesus, you are worthy.
You